Ingeanza. Tumetoka mbali, tulifinyiliwa kitambo, tulifinywa. Yeye aling'ang'ana na ameng'ang'ana mpaka leo anang'ang'ana. Kuna jambo moja linatatiza sana, watu kutusaliti. Walimsaliti Raila, lakini Raila ni mtetezi wa Wakenya. Yeye wao walitusaliti Wakenya kwa jumla. Unashangaa watu kama Babu Owino, Esther Passaris, na hao ni watu wanajua shida tunapitia. Eh? Unaangalia hata wengine nashindwa kuwataja, hata nashtuka. Maisha yamekuwa mabaya, walitusaliti, sisi tunaumia. Ukiangalia upande wa zile pesa zilivyoandikwa, chakula hatuna, chakula Kenya kweli hakuna. Ukiangalia allocation of money, unaona kuna allocation, unaambiwa pesa ya ofisi ya vice president, hata si vice president, bibi ya rais, pesa ni nyingi. Ile pesa kwa wakulima ingewasaidia. Mvua tunaona inakuja, chakula tuongezee. Ukiangalia upande wa madawa, life is unbearable. Sasa hata trust yetu kwa hao watu tuliwachagua wanatugeuka, tunabaki tunazidi kuisha nguvu kama binadamu wa kuishi katika jamhuri yetu ya Kenya. Eh? Joblessness. Eh? We are suffering. Hii mambo imepitishwa, lakini itatunyonga. Wao wako sawa, wakubwa wanamgeuka Raila, wametugeuka Wakenya. Maandamano lazima ifanyike kwa ajili ya uwezi umia kwa nyumba na una watoto, unalala njaa na ukose kwenda maandamano. Ile nguvu ya mwisho Mungu amekupa, maandamano lazima ifanyike kulingana. Kilio cha wengi ni kilio cha haki. Sasa hapo mpaka tuelewane na kilio, tutokeze, tuandamane, ndio tupate ukweli na tupate haki. Kwa ajili hapo tunaumia na tutaumia, madawa hakuna. Na wale waliomsaliti, naomba warudi makanisani waombe, wapate hata kama ni msikitini, omba Mwenyezi Mungu akusamehe kwa ajili wewe kwako uko sawa, huku chini hawezi ona si tunakaa vipi, si tunaumia, tunaumia sana na itatufinya, itatuumiza. Ni hayo tunaombea wafikirie vizuri na wajue Wakenya wanalia na wametusaliti, wametusaliti. Unasaliti Raila Amolo Odinga na yeye ndo anatutetea, na unaona kweli mnapitisha kitu, mnajificha. Wengine hamwendi bungeni kutetea isipite, mnajificha nyuma ya watu waliwachagua. Hiyo ni aibu, hiyo ni kitu tunawaona na Mungu anawaona. Babu Owino, kama unaweza hata ukishindwa kwenda maombi, si tutakuombea, tutakuombea sana kwa ajili umetushtua sana. We ni kijana mwenzetu, unajua tunapitia nini. Esther Passaris, we ni mama, unajua vijana hawana kazi, hawana, unageuka hivyo, tunashangaa. Sasa hata tunasema hawa ni chameleon, ni watu walikuwa wanatuambia tuwachague, watatusaidia, wametuacha mataani. Hata sadaka leo kwenda kanisani nashindwa. Nashindwa. We getting depressed. Depression will lead to a lot of bad negative things in the society. They'll take kids to start robbing. You'll take them to court. They'll be jailed for nothing. Mtu anaweza kakuibia hata mandazi na ni njaa ako nayo, anapigwa. Na nyinyi tuliwachagua mkatetee mambo yale, mumeturuka, mumetutoroka, tumebaki oyae. Namshukuru sana Mishi Mboko, yule ni mama anajua grounds. She's actually a very powerful and good leader. I really respect her. She's very learned. Anaona mbele, usisukumwe na watu, na ukiangalia watu wake, yeye ana watu kule kwa eneo lake walimchagua, anajua wanateseka. Huyu mheshimiwa wetu wa Jomvu ni jirani yetu hapa, anajua watu Jomvu wanakaa vipi, wanaumia. Sasa ninashangaa huyu wa jicho pevu, na ndio alikuwa anajifanya kukurukakara, pia yeye anaanza kutugeuka, anatugeuka.